Nice Pool Table, hawa ni mabingwa wa kutengeneza ma pool table, wanapatikana Mabibo Hostel. Chukua namba ya simu uwasiliane nao, uulize chochote ambacho unataka kuuliza kuhusiana na Nice Pool Table. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, nipo na brother Geoffrey MWAMNYANYI. Kubwa zaidi tunaenda kuziangalia dakika 90 za mchezo kati ya CBE dhidi ya Young Africans, na Young Africans amepata ushindi wa goli 1-0. Kitu gani ambacho kilitokea katika hizo dakika 90? Licha ya comment zimekuwa nyingi sana, kuna watu wanaamini kwamba hawakuenjoy football, lakini kuna watu wengine wanasema kwamba vile ambavyo walikuwa wanamchukulia CBE na walivyoona imekuwa tofauti. Je, zilikuwa dakika 90 za aina gani? Brother Geoffrey MWAMNYANYI, salama kabisa.
Naam. Salama kwema.
Namshukuru Mungu, sijui wewe.
Mimi silalamiki. Naam.
Tumeangalia mchezo. Kabla ya mchezo comment zilikuwa nyingi sana, watu wakihitaji magoli mengi. Lakini baada ya mchezo kumalizika watu wameiona CBE. Kwanza nataka nijue zilikuwa ni dakika 90 za aina gani na kile ambacho watu walikuwa wanatarajia kuona magoli mengi hakijatokea kwa sababu gani?
Dakika 90 za mchezo wa kawaida, dakika 90 za makosa mengi, hasa upande wa CBE, dakika 90 za udhaifu wa safu ya ushambuliaji ya Yanga, dakika 90 za timu komavu dhidi ya timu changa, dakika 90 za mchezo ambao mtiririko wake ulikuwa haufiki mwisho kwenye maeneo mengi ya kiuchezaji.
Yes. Yes.
Kwa hiyo dakika 90 ambazo unatamani kuona kitu kinatokea. Kwa mfano dakika 90 unatamani uyaone magoli yakiwa yanafungwa kwa mfululizo, lakini unajiuliza kwa nini hayatokei.
Yes.
Dakika 90 ambazo unatamani kuona mtiririko wa uchezaji unatoka kwenye eneo la kwanza mpaka eneo la mwisho unafika, unakuta havitokei.
Yes.
Dakika 90 za matarajio ya kuona wachezaji wakubwa wakithibitisha ukubwa wao upande wa Yanga, lakini hawakupi ulichokuwa unakitarajia.
Yes.
Na dakika 90 ambazo CBE wana vitu vingi vya kujifunza kwenye ukomavu kutoka kwa Young Africans. Naam.
Yes. Ukiangalia mchezo ulivyokuwa kabla ya mchezo tuliangalia kikosi cha Young Africans, ukasema kwamba Prince Dube atakuwa ni mchezaji hatari na yeye ndiye ameweka tofauti ya matokeo, lakini amekosa magoli mengi sana. Kukosa magoli kwa Dube ni nafasi kumekuwa na changamoto kutengenezwa, au yeye binafsi amekuwa na changamoto siku ya leo?
No, nilikwambia wachezaji wawili, nilikwambia Mzize pamoja na uhatari wa Dube utaendelea kuwepo, lakini nikakwambia sioni kama Mzize ataanza.
Yes. Na Dube, yes. Sahihi. Yes.
Na nilikuwa naiona hiyo kwa sababu ya majukumu ya timu ya taifa, jinsi alivyotumika.
Yeah.
Hata Mudathiri nilikuwa naona kama pengine anaweza asianze, lakini kwa sababu ni mfanisi kwenye uti wa mgongo ilikuwa analazimika. Tulichokiona ni athari ya kukaa bila kucheza dhidi ya activation iliyotokea kwa wachezaji waliokuwa wanacheza. Yaani leo Yanga walikuwa na wachezaji wa aina mbili tofauti. Wana wachezaji ambao wako sawa kucheza, wale waliotoka kwenye timu ya taifa, hasa waliopata nafasi ya kucheza.
Yes. Yes.
Unazungumza safu ya ulinzi iliyoongozwa na sehemu ya katikati Baka, Mwamnyeto pamoja na Job. Lakini nenda alipocheza Mudathiri ya haya, nenda muda mchache aliyoupata Clement Mzize against wachezaji wengine ambao hawakupata nafasi ya kucheza.
Yes. Ya kucheza.
Angalia Aziz Ki aliitwa kwenye timu yake ya taifa lakini hajatumika kwenye michezo yote. Utaona kitu ambacho alikuwa anakitoa. Mwangalie Clatous Chota Chama alipoingia, ulikuwa bado ana struggle. Dube ndio huyu unamuona kabisa anapata shida.
Yes.
Mchezaji ambaye alikuwa anaonekana ni mfanisi kwa sababu ya njia alikuwa anatumia alikuwa ni Shedrack Boka, ambaye alikuwa anakwenda na kurudi.
Yes. Na kurudi.
Ingawa hata kwenda kwake mara kadhaa alikuwa akishaenda anabakia kwenye eneo la juu, kiasi ambacho Khalid Aucho analazimika kuja kufanya majukumu ambayo alikuwa anatakiwa aweze kuyafanya.
Na juu.
Mwangalie Khalid Aucho mwenyewe, si Khalid Aucho yule ambaye tumekuwa tukimtegemea.
Yes.
Kwa hiyo kulikuwa kuna variation kati ya wachezaji ambao wamecheza na wale ambao hawakupata nafasi ya kucheza kwenye timu zao za taifa.
Za taifa.
Na hiyo nafikiri ndio iliyoondoa kuifanya Yanga yote iwe active muda wote.
Muda wote.
Mipira kadhaa imepotea kwenye miguu ya Azizi wakati anakokota, ni kama anakokota lakini hayupo mchezoni.
Yes.
Dube unaona amekamia zaidi kuweza kufunga magoli kiasi ambacho anapoteza accuracy.
Angalia nafasi alipata Maxi Mpia Nzengeli, cross ya Shedrack Boka, na yeye bado unamuona kichwani hayuko.
Yes.
Wanataka kuthibitisha ukubwa kwa kukamia kiasi ambacho unapoteza usahihi wa vipimo kwenye kuweka hiyo mpira kwenye wavu.
Wow.
Kwa hiyo ni timu ambayo ilikuwa leo ina hali mbili. Hali ya kwanza, hali ya kupambana na kukaa bila kucheza, na timu ambayo ina wachezaji ambao wametoka kwenye kucheza wanajumuika pamoja.
Yes.
Kupata hiyo equilibrium ya kwamba sasa hii timu yote inatengeneza balance ya condition ya kiuchezaji ndio imewasumbua leo Young Africans. Na ndio maana ulikuwa unaona hata Mwalimu Gamondi alikuwa ana react.
Yes. Sahihi.
Leo kwa matokeo kabisa ya kawaida, pamoja na kuwa hawajacheza vizuri sana Yanga, lakini kwa nafasi waliotengeneza, pengine tungetarajia magoli 4 5 kwenda juu.
Kwenda mbele.
Lakini kwa kilichotokea na nafasi iliyotengenezwa, kusema kweli ni kama hawajawatendea haki waliowatazama, lakini vile vile hawajatendea haki nafasi walizozitengeneza.
Yes. Walizozitengeneza.
CBE msimu wa pili tangu amepanda kapanda ligi kuu, amekwenda kuwa bingwa, lakini bado maturity yake haikuwa si kubwa sana.
Yes.
Bado wamedisplay, wameonyesha falsafa yao ya mpira kutoka Ethiopia. First touch yao ilikuwa ni muhimu na nzuri na iko kwenye ubora, lakini mwendelezo wa kile ambacho wanakifanya kutafsiri mbinu za kimchezo bado hawakuonekana kuwa ni wakubwa kwa Young Africans.
Yes.
Swala lilikuwa ni kila kitu kilikuwa kwenye mikono ya Young Africans.
Yes.
Leo unajua kwenye football unaweza ukapossess lakini ukapoteza control.
Yes.
Leo Yanga hawakuwa na control kwa nyakati kadhaa, nyakati kadhaa wakawa na control, na CBE kuna nyakati walikuwa na control, kuna nyakati walikuwa wanapoteza control.
Yes. Control.
Sasa hiyo si bora kwa timu kubwa kama Yanga kupoteza control kwa timu kama CBE, haijalishi wanacheza ugenini au nyumbani.
CBE. Yes.
Kwangu mimi leo Yanga hawakuwa kwenye kiwango bora.
Okay. Wape boresha Young Africans. Dakika 90 tayari zimemalizika na bado dakika 90 katika dimba la Benjamin Mkapa. Goli moja katika football, naweza tukasema sio goli ambalo linaweza likakuhakikishia kwamba umepita moja kwa moja. Nini kifanyike ama sehemu gani Young Africans wabadilike ili katika mchezo wa Benjamin Mkapa waweze kufanya vizuri na waweze kuvuka hatua inayofuata?
Nafikiri tuliwahi kukaa hapa tukazungumzia swala la utimamu wa mwili,
Yes.
na nikawa nasema tunatakiwa kujiuliza maswali mengi, na tuliwahi kuzungumza hapa sayansi ya michezo kwenye eneo la fitness, nikawa nazungumza namna gani ambavyo unaweza ukapata shida kutumia nishati ile ile kwa intensity ile ile kwa misimu labda miwili mitatu mfululizo, inakukatalia.
Sahihi. Yeah.
Kuna wakati wachezaji wanaweza kupitia changamoto ya fatigue, sio kwa sababu ya msimu huu, kwa sababu ya msimu uliopita. Ukiangalia Yanga waliocheza na Kagera Sugar na Yanga waliocheza na CBE, kuna kitu wana struggle kwenye eneo la mwili. Yaani akili inataka, lakini miili kwa baadhi ya wachezaji inafanyaje? Inagoma.
Inagoma.
Mechi dhidi ya Kagera Sugar kuna wakati walicheza mtu mmoja mmoja, sio timu tena.
Yes.
Na kuna nyakati walirudisha umbo lao la kitimu hasa dakika za mwishoni.
Sahihi.
Mechi leo dhidi ya CBE ulikuwa unaona kwenye eneo la ulinzi mpaka eneo la kiungo wa chini unaiona timu ikicheza. Kutokea hapo kwenda kwenye eneo la juu unaona mtu mmoja mmoja anafanya anacheza.
Aje.
Uhatari wa Yanga muda wote kwenye kuunganisha sequence za kiuchezaji umekuwa ni kwenye namna ambavyo wanashambulia nafasi.
Yes.
Leo wachezaji wa eneo la juu walikuwa wanasubiria mipira ije miguuni. Kwa hiyo akajikuta kukimbia hawakimbii, kwa sababu ili upokee mpira kwenye njia lazima ufanyaje? Lazima ukimbie.
Ukimbie. Yes.
So jambo la kwenda kufanyia kazi ni kuhakikisha wachezaji wanarudi katika ubora wao ili waweze kucheza kwa kupokea mpira kwenye nafasi kama ambavyo walikuwa wanafanya hapa nyuma. Sasa watafanya hiyo katika ubora upi au hawatafanya bora katika ubora upi inategemea na kile ambacho kitapatikana kutoka kwenye uwanja wa mazoezi, hasa kwenye eneo la fitness.
Yes.
Wakirekebisha hicho, Yanga watarudi kwenye ubora wao. Hata hii frustration ambayo anaipata, kwa mfano baadhi ya wachezaji kukosa magoli mengi, ni matokeo ya kuwa akili inataka, mwili unafanyaje?
Yep.
Hautaki.
Unakataa.
Kwa sababu ili uweze kupress mpira lazima body position iwe sawa sawa, mental coolness iwepo ili uweze kuweza kupata accuracy.
Yes.
Nje ya hapo wakati unakamia mwili unapoteza position yake kwa usahihi, alafu kupress mpira una press kwenye eneo la nje. Nikupe mfano leo goli alokosa Chama si goli ambalo Chama huwa anakosa.
Yes.
Yaani kwa namna nyingi zozote unazozijua wewe, Chama huwa anaweka mpira ule kambani.
Yes. Kambani.
Magoli ambayo amekosa Dube, kwa namna nyingi zozote Dube anaweza kuweka kambani.
Sahihi.
Aziz Ki mipira aliyopoteza kwa kukokota, nimehesabu mpira kama mitatu minne, Anakwenda wakati anatembea anazidi kupunguza kasi badala ya kuongeza kasi.
Kazi. Sahihi.
Kwa hiyo ni kuna vitu ambavyo vinaonekana haviko sawa huku kichwani ambao pengine vinasababishwa na eneo la mwilini au eneo la mwilini linakoseshwa hiyo hali ya ufanisi kwa sababu kinachotokea kichwani.
Kichwani.
So akirekebisha anaweza kurudi kwenye ubora wake, lakini kuna kazi kwa sababu timu inapocheza kwa intensity ya hali ya juu msimu mmoja, kurudisha hiyo intensity kwa msimu mwingine inaweza kuwa challenge na sio kosa lao.
Yes.
Mara nyingine inakuwa ni ndio tulivyoumbwa, yani sisi sio mashine.
Yes. Sahihi.
Sasa mwalimu wa viungo atatoa, mwalimu timamu wa mwili atatoa package bora kiasi gani, nafikiri ndio itakayorudisha Yanga mchezoni. Vinginevyo hii hali ya kuwa wanacheza huku miili na kataa inaweza ikawa challenge. Pengine labda tuwasubiri warudi kwenye ligi wacheze michezo miwili mitatu, condition inaweza kajirejesha yenyewe automatically.
Yes.
Lakini kama itakuwa ni nasema ni ile intensive fatigue, inaweza ikachukua muda kidogo kuweza kurejea katika ubora wao kwenye eneo la miili, lakini maturity yao bado.
Yes. Yes.
Mimi ukiniambia Yanga kwa CB bado naona Yanga anapita wala hakuna shida yoyote.
Brother, shukran sana.
Karibu sana.
Yes, ni dakika 90 hizo ambazo tumezielezea vizuri kweli kweli, lakini pia ni kitu gani ambacho Young Africans anatakiwa kukifanya katika mchezo wa pili kuhakikisha anaingia hatua ya makundi. Brother Geoffrey Mwamnyanyi ameelezea vizuri kweli kweli. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, lakini nyuma ya kamera ni Official Nuru. Bye bye.